Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao.
Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out.
Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao.
Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out.
Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao.
Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out.
Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao.
Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out.
Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao.
Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out.
Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao.
Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out. Yes, bwana, kuna njia mbalimbali za kujaribu kuingiza milioni 2 kwa mwezi, lakini ni muhimu kuzingatia kuwa mafanikio hayawezi kuhakikishwa kwa haraka na zinaweza kuhitaji juhudi kubwa na muda mrefu. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya njia unazoweza kuzingatia ili uweze kukunja milioni 2 kwa mwezi. Jambo la kwanza ni biashara ya mtandao. Bwana, fikiria kuanzisha biashara ya mtandaoni kama vile duka la mtandaoni, kutoa huduma za mtandao au kufanya uuzaji wa bidhaa na huduma mtandaoni. Umenipata hapo eh? Njia ya pili ni uwekezaji wa hisa na mali. Wekeza katika soko la hisa au mali kama nyumba au ardhi. Hii inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri kwa muda mrefu zaidi. Tatu, kuanzisha biashara yako mwanangu. Ikiwa una wazo la kibiashara, fikiria kuanzisha biashara yako na kutumia mtaji wako kuanzisha au kuendeleza biashara hiyo. Nne, ujasiriamali wa digitali. Kujifunza na kutumia ujuzi wa kidigitali kunaweza kukuwezesha kutoa huduma kama uundaji wa tovuti, uuzaji wa mtandaoni au uandishi wa yaliyomo kwenye mtandao. Tano, elimu na ujuzi. Kuendeleza ujuzi wako na elimu kunaweza kukuwezesha kupata mishahara mikubwa na ile minono au kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Sita, uwekezaji wa fedha. E bwana, wekeza kwa busara katika chaguzi za uwekezaji kama vile nini? Mfuko wa uwekezaji, dhamana au uwekezaji wa biashara. Saba, kujenga mapato ya passive, yani passive income. Jaribu kujenga vyanzo vya mapato ya passive kama vile kodi ya mali au mapato ya hisa. Kumbuka kuwa hakuna njia ya uhakika ya kuingiza milioni 2 kwa mwezi na mafanikio yanaweza kutofautiana sana kulingana na muktadha wako wa kifedha na juhudi ulizoziweka. Ni muhimu kuwa na mpango wa biashara au mkakati wa uwekezaji na pia kuzingatia elimu na utafiti kabla ya kuchukua hatua yoyote. E bwana Davoe, mimi na sign out.